Furaha katika familia ya Alikiba imeendelea tena siku ya Jumapili ya tarehe 22 mwezi wa 4. Tarehe 19 Alikiba alifunga ndoa kule Mombasa nchini Kenya na bibie aitwaye Amina, na sasa hivi kwa upande wa mdogo wake vile vile naye amekamilisha hatua hiyo muhimu kabisa kwa binadamu anapofikisha umri unaostahili wa kufunga ndoa. Abdu Kiba amefunga ndoa Jumapili, na kaka yake Ali amempongeza kwa kuandika, hongera sana mdogo wangu Abdu Kiba kwa uamuzi mzuri uliochukua. Mwenyezi Mungu azilinde ndoa zetu ziwe na masikilizano na amani daima. Hashtag King Kiba. Kwa hiyo Abdu Kiba amefuata nyayo za kaka yake na sasa hivi naye vile vile amejichukulia jiko kihalali kabisa na sasa hivi ni mume wa mtu. Lakini kingine ambacho tunatarajia very soon, kwa sababu baada ya Alikiba kuwa amefunga ndoa Mombasa, atakuja tena kufanya harusi nyingine hapa Dar es Salaam, yani kama reception, sio, ambayo itafanyika tarehe 29. Lakini naamini kwamba hiyo itakuwa ni mjumuiko pia wa reception yake Abdu Kiba. Kwa hiyo itakuwa ni double reception, au sio, kati ya Alikiba akimtambulisha kwa hapa Tanzania sasa Amina, lakini vile vile Abdu Kiba mwenyewe pia akimtambulisha mkewe mbele ya watu mbalimbali. Kwa hiyo tarehe 29 itakuwa ni siku muhimu sana katika familia ya kina Alikiba. All the best Abdu, na hongera sana kwa uamuzi huu uliochukua wa kufunga ndoa, na kama alivyosema Ali, na watakieni ndoa yenye masikilizano na amani tele. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.